Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Na hiki ni kituo kati ya vituo 7 ambavyo viko chini ya Makumbusho ya Taifa ambacho kinahusika na uhifadhi wa utamaduni wa jamii za Kitanzania. Lakini sana sana tunahifadhi nyumba za asili. Na tunaposema nyumba za asili sio nyumba kama mnavyoziona physical nyumba. Tunahifadhi ile ujuzi wa ujenzi wa nyumba. Kwa sababu tunaamini kwamba ujuzi wa ujenzi wa nyumba uko kwenye kichwa cha watu. Kwa hiyo tunachukua ule ujuzi, tunaleta wale watu wanajenga nyumba hapa na tunafanya documentation ya ule ujuzi wa ujenzi wa nyumba. Na ni makumbusho pekee ambayo ni makumbusho ya wazi kati ya vituo vya makumbusho ya taifa. Na hii makumbusho imeanza mwaka 1967. Kipindi hicho ilianza nyumba moja ya Waha ambayo ilijengwa, ilianza mchakato kwenye mwezi wa 6 wa 7 hivi 1966. Hii jamii kipindi hicho kulikuwa na maonyesho kama ya Sabasaba ambayo inaitwa siku hizi Sabasaba, ambapo kwenye yale maonyesho, baadhi ya maonyesho ambayo yalikuwa yanaonyeshwa Sabasaba kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na utamaduni. Kwa jamii ya Waha walikuja na nyumba yao wakaionyesha pale. Ila baada ya yale maonyesho kulikuwa na shauku kubwa ya watu kutaka kujua jamii zingine nyumba zao zinafananaje. Kwa hiyo wahifadhi kipindi hicho wakachukua ile nyumba wakaomba eneo Wizara ya Ardhi kipindi hicho, ndio wakapata ile eneo hapa. Kipindi hicho ile eneo ilikuwa ni nje ya mji kabisa. Kwa hiyo ikapatikana eneo wakaanza kujenga nyumba za makabila mengine. Kwa hiyo hadi sasa tuna nyumba zaidi ya 34 ambazo zinawakilisha jamii zaidi ya 26. Lakini hata hivyo sasa hivi tuna mpango wa kuboresha kijiji chetu. Mwanzo tulikuwa na nyumba moja moja kwa kila jamii. Ila sasa hivi kama mnavyoona nyumba hiyo Wangoni ishakamilika na imekamilika. Tunajenga kaya nzima kwamba ukija kwa Wangoni ujue lifestyle yao kwa ujumla, wanaishi vipi. Kama wanafuga kutakuwa na mifugo, kama wanahifadhi chakula kwenye maghala kutakuwa na maghala, kama kuna jiko nje kutakuwa na jiko. Kwa hiyo kutakuwa na ile compound nzima inajengwa sasa hivi au kaya nzima. Kwa mpango wa kujenga kaya umeanza mwaka huu na hadi sasa tuna kaya takribani 5 tunakuelekea. Tunategemea kuwa na kukamilisha hizi kaya zilizobaki mbili za Wairaki na Wahehe by mwezi wa 7. Kwa sababu hizo ziko kwenye ile za ubiko za serikali. Kwa hiyo tutakuwa na muonekano wa kijiji kilichobadilika ambacho tutapaka pia nyumba kulingana na ramani ya Tanzania ilivyokaa. Kwa sasa ukija unaweza kufanya research kujua kabila gani na kabila gani yamepakana kimkoa. Na kutoka na yale maziwa makubwa matatu na bahari ya Hindi, kuweka ile picha nzima ya nchi ilivyokaa. Lakini tofauti na uhifadhi wa nyumba, tunahifadhi pia utamaduni usioshikika kwenye nyumba, ngoma za asili. Tunafanya programs mbalimbali ambazo zinalenga kuelimisha jamii na kuhifadhi utamaduni. Tuna programs za mkole tunafanya hapa. Tunaleta jamii ambazo zinafanya mkole kuja kufanya mkole kwenye msitu wetu hapa. Ikiwa ni sehemu pia ya kuhifadhi utamaduni ambao hushikiki, kwa sababu kwenye jamii sasa hivi mazingira yamebadilika sana na sehemu za kuperform hizo initiation ceremonies hazipo. Kwa hiyo sisi kama kijiji cha makumbusho tunatoa nafasi kwa jamii kufanya hizo shughuli zao. Lakini pia tumeanzisha program nyingine ya kufunda wanawake, wakina dada. Ni mkole huo huo, lakini tumeangalia kuna kwa jamii sasa hivi tunavyoona jamii zinabadilika. Kuna wakina dada au mabinti ambao wanaenda kwenye ndoa bado kuna mambo mengi hawajui kwenye ndoa. Kwa hiyo tunatafuta wale makungwi ambao wanakuja hapo wanafunda wale wa mabinti. Hiyo ni huduma ambayo mtu unalipia, lakini na wanaofunda ni sio sisi, ni makungwi, sio sisi. Sio sisi ni leo wanafundisha. Kwa hiyo wanafundisha na ukija hapo unakaa wiki nzima, sio issue ya siku moja siku mbili. Wakihakikisha kama umeshaiva vya kutosha ndio wanakuruhusu sasa unaondoka, kwa sababu tunachotaka sisi ni kuhifadhi ule Utamaduni wetu. Kwa hiyo sio issue ya kibiashara. Tukiona uelekee tunakurushia hela yako unaenda nyumbani, lakini tunalenga kufuna mtu afundishike. Lakini pia hivi karibuni tutaanzisha program nyingine mwaka ujao wa fedha inaitwa, tumefikia kwa jina la kuita Kiumeni, lakini bado tutaboresha baadaye, ambayo hiyo sasa italenga kufunda watoto wa kiume kuishi kama wanaume.
Waambie, waambie, waambie.
Hiyo itaanza mwezi wa 7 wa 8 hivi, kwa sababu tumeangalia vitu vingi sasa hivi wanalenga tu wanawake, lakini watoto wa kiume bado wamesahaulika sana. Kwa hiyo sasa tutakuwa na program ya kufundisha watoto wa kiume nafasi ya mtoto wa kiume ni ipi kwenye familia, jinsi ya kulinda familia, jinsi ya kujituma kufanya kazi, vyakula ambavyo wanatakiwa kula kama mtoto wa kiume na vitu kama hivyo. Hiyo nayo tutaita wazee wale ambao wanajua hivyo vitu wakae na vijana wawafundishe. Kwa hiyo unaona sasa kijiji cha Makumbusho tunafanya utamaduni kwa vitendo halisi. Tuna programu ya matamasha ya utamaduni ambayo tunafanya kila mwaka. Hii kwa mfano tamasha la utamaduni wa Tanzania limeanza mwaka 64, 94 mpaka leo. Na tunapozungumza tushafanya jamii zaidi ya 25 matamasha. Na mwezi wa 7 tarehe 22 mpaka 24 kutakuwa na tamasha la utamaduni wa Tanzania kwa jamii ya Wasafwa. Tumejenga hii nyumba hapa, hii kaya hapa. Kwa hiyo tutaizindua mwezi wa 7 tarehe 22. Tutategemea atakuja waziri wa maliasili na utalii. Tutakaa kwa siku 3 kwenye tamasha la Wasafwa. Na mwezi Novemba tutakuwa na tamasha la Wamasai. Hayo yote tayari kwenye mchakato wa maandalizi. Tuna programu ya watoto wenye mahitaji maalum ambao tuna leta watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Wale wa mtaani, watoto yatima na wengine wote. Wanakuja hapa kwa siku 3, nao tunafundishwa utamaduni na elimu ya kimakumbusho. Pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kufanya programs. Labda mnavyoona pale tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na kuna wadau ambao wanahusika na malezi ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu wanaitwa YCB, ndio tunafanya nao pale. Kwa hiyo tuna program nyingi ambazo zinahusisha jamii na sisi. Tuna program ya kijiji soko ambayo tunaita wasanii au wajasiriamali wa kazi za mikono kuja kuonyesha kazi zao pale na kuuza kwa siku 3. Nayo ni program ambayo inafanywa na kijiji cha Makumbusho. Lakini pia tunatoa huduma ya ujenzi wa nyumba na ushauri ujenzi wa hizi nyumba za asili kwa mtu ambaye anahitaji. Mafundi wetu wako hapa na baadaye mkizunguka mtawakuta wako nyingine wako site, mtawaona. Lakini naeleza kitu kimoja kwamba sisi hapa hatujengi nyumba, tunahifadhi nyumba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu utakuta kuna some modifications zinafanyika kwa ajili ya kuprotect hizi nyumba za asili, kwa sababu mazingira ya hizi nyumba hapa ni tofauti na mazingira ya kijijini. Kuna nyumba ambazo haziwezi kustahimili hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kwa mfano nyumba za tembe. Mvua ya Dar es Salaam haiwezi nyumba ya tembe ukajenga ikasurvive. Kwa hiyo kuna modifications ambazo tunazifanya mwanzoni ili kufanya nyumba ikae muda mrefu na idumu. Kwa hiyo mnapozunguka mtakuta kuna baadhi ya nyumba zinawekwa matofali ya kuchoma, lakini baadaye zikishafanya finishing zinakuwa nyumba za kama hizi za udongo. Lengo ni kuifanya.
Kwa hiyo tulishirikiana na hao wa China kubadilishana mawazo ya usanii. Kwa hiyo mimi ni jina kamili ni hilo hapo, na historia kamili ni hiyo. Huyu mama sijaona, maana nilikuwa nazungumzia kwamba hii chuo cha Japani, mama sijaona balozi, tukiwa wote
Hapa ni Japani.
ni hapa ni Japani. Hapa nyumba ya rafiki yangu mimi anaitwa Midori Uno, nyumbani kwake. Huyu balozi, huyu binamu, yani mjomba wa Midori Uno, na huyu ndio mke wake na familia yake. Lakini mimi ni huyu hapa. Tu
Yuko wapi?
hapa ni mimi, huyu ni balozi. Sasa hivi
Hapa ni wewe huyu. Mwaka gani? Mwaka gani huyu?
hata picha inaonyesha.
2014. Hapa 2019. Okay, hongera sana.
Asante sana, nimeenda mara 14 Japani.
Mara 14.
Wengine wote wakubwa wote hawajafika hivyo. Hata huyu balozi amekaa miaka 4.
Wewe kwa ajili ya shughuli gani ambazo zilikupeleka?
Sanaa kama hii tinga tinga.
Imenipeleka mimi tingatinga China, imenipeleka mimi tingatinga Japani, imenipeleka mimi kufanya maonyesho ya kawaida. Angalau sikwenda mimi kazi yangu Switzerland.
Okay.
Nimefanya makumbusho ya taifa mara 4 mara 5 na watu wakubwa kama kina Mama Jane Goodall.
Wow. Okay.
Unajua maana ya Mama Jane Goodall?
Hapana.
Ameishi miaka 30 kutafiti sokwe Marekani huyo.
Okay.
Na ana sifa dunia nzima. Anaitwa Mama Jane Goodall.
Mama Jane Goodall. Sawa sawa.
Nimefanya naye kazi. Mataifa mengi, wakubwa wengi wananijua. Mke wa Kofi Annan ananijua, tumesalimiana hapa hapa.
Okay. Ah, babu.
Dalai Lama nimesalimiana Japani, mkuu wa Buddha, kama unavyosalimiana na Papa Paulo.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo mimi sio kwamba ni wa historia kwamba ya kubahatisha.
Imelala. Na sisi tunaitaka hiyo historia. Zungumza basi na Watanzania kuhusiana na historia yako ya safari nzima ya uchoraji mpaka miaka 14 Japani.
Kujaliwa, mimi ni kipaji cha kujaliwa, sio ya kusoma.
Ndio.
Na Watanzania wakiwa na kipaji wasijifiche wakaficha mfukoni,
Fanye nini?
wafanyie kazi. Kazi yenyewe kama wakiwa wasanii tunawakaribisha hata hapa waje wajiunge. Utaratibu upo, wakiandika barua tutawapokea, kazi zao tutaziona. Wakikosea kama wanataka tingatinga tutawakaribisha. Mimi mwalimu naitwa Uno namba 1.
Uno. Numero uno.
Ya.
Solo uno.
Wataliani wanasema monde, yani wewe mzuri.
Hiyo. Poko.
Kwa hiyo mimi ni mtu hii, unaona picha iko nyumba ya huyu ndio rafiki yangu mkubwa sana, sio rafiki wa kufanya naye mambo ya rafiki huyo ndio mkalimani namba 1 aliyenikaribisha mimi.
Mambo mengine ya kazi.
Sijui Kiingereza, sijui Kijapani, huyu anajua Kiswahili, amejifunza chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 10, amekaa Tanzania huyu.
No. Nani huyu anafahamika kwa jina?
Midori Uno.
Midori Uno.
Midori
Okay, Midori.
Uno.
Okay. Lakini kulikuwa kuna vijana wengi wanapata changamoto, ajira ni ngumu, lakini kwa umri wako miaka 14 Japani, Switzerland na maeneo mengine, hebu tuambie vijana wafanyeje?
Vijana sasa hivi ni ngumu kuwaambia wakakuelewa, wakikuona wewe umelustika. Mtu kama mimi, wewe ukinikuta njiani utasema huyu mtu chui ataokota makopo sasa hivi.
Chizi huyu.
Lakini si ajabu mimi nimempita kwa elimu, kwa nini au kwa ujanja fulani. Ila sasa hapa tunawakaribisha vijana wetu waje wachopate.
Ndio.
Huu ni ujuzi. Ujuzi hauzeeki.
Kabisa.
Sasa wakipata wanaweza kufanyia kazi sehemu yoyote. Wakienda Arusha kazi wanapata, wakienda Zanzibar kazi wanapata, na humo mote wapo wanatoka hapa hapa. Sasa watu wa vijana wa hapa nafikiri hawataki kazi, wanataka kufukuzana mitaani, kutusubiria sisi watupige ngeta. Lakini kama unataka kazi, kazi zipo, ila kujituma tu. Wana uvivu. Sisi tuna, mimi mmoja wapo nawaambia waache uvivu, wafanye kazi. Hapa kazi tu, wakija hapa kazi ipo.
Labda kwa haraka haraka, Mr. Uno, ni kazi gani ambazo ulizifanya ndani ya miaka 4 ambazo ulienda kuziuza kwa wingi kule Japani? Michoro ya aina gani? Ni ya kufikirika au?
Sikiliza, mimi ninashukuru swali zuri sana. Mimi sina kazi ya kusema kwamba ninakusanya picha ninaenda kuuza Japani. Kule mimi ninafanya kazi tajiri wa kule anasema eti aje anitengenezee sehemu yangu, aje anitengenezee garari yangu, nataka nyumba yangu niweke tingatinga. Mimi ninaenda kufanya hiyo kazi.
Okay, safi sana.
Unaona? Tunachukua bana kama bosi wangu yule wa kwanza bwana, njoo na picha 30 tufanye maonyesho. Kuna sehemu nimepata Mimi ninachora hapa picha 30 ninapeleka. Zinaweza kununuliwa zote au zinaweza, maana biashara kama biashara 2, 3, 5, 10, 15, hata ikifika 20 zikabaki 10, lakini hela ya kule na ukija nayo huku ni kubwa.
Yeah. Sio mbaya. Ni kubwa.
Kwa hiyo mimi uendaji wangu wa Japani sio kwamba nilikuwa naenda mzigo huu ni tayari nina hela kule, au mtu bwana njoo chukue hela nilete la picha fulani nikategemea, naweza kwenda nisiuze hata picha moja.
Sawa sawa.
Na waliokuwa wengi walikuwa wananichukua kimkataba, twende kafanye kazi na shilingi fulani. Sasa nikubaliana naye niende au niseme hapana. Lakini kwa kweli kusafiri, mtu nakwenda kukaa mwezi mmoja ananiambia nitakupa milioni 1 au 900,000, niseme mimi hapana, hapa ninakaa mwezi nzima sina, sipati hata senti 5. Kwa nini sikubali? Ninakubali.
Mr. Uno, mimi nakushukuru sana bwana kwa maelezo mazuri. Natumaini pia Watanzania wamekuelewa, watakuja pia hapa kukutembelea kwa kukuona na kukusikia pia na kuona kazi ambazo unazifanya.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Lakini mimi ninakuona kwenye TV. Wewe unaitwa nani hasa? Maana nikisema nilikuwa naye fulani leo.
Samira, Samira, jezi nambari 1, ni mmoja tu.
Samira. Umenifurahisha. Mimi nakuona kwenye TV, leo nimekuona live.
Live. Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, asante. Poa.
Mimi ofisi yangu ndio hii.
Eh,
Yoyote mwambie nimemkuta kule Babu Uno, mzee wa siku nyingi.
eh, sawa sawa.
Nina miaka 40 juu ya kazi hii. Nimejifunza mimi toka 73, 74 nimeanza kujifunza mpaka leo. Na mimi nilichukua mwaka mmoja na nusu mpaka kuweza.
Sawa.
Jina naitwa Ramadhani Salange. Ramadhani Salange ni makamu mwenyekiti wa Tingatinga Art Cooperative Society. Chama chetu hiki ni cha ushirika, na kama mnavyojionea ushirika huu unajiendesha kwa sanaa za picha za mikono. Sanaa hizi za picha mwanzilishi wake ni Mzee Edward Saidi Tingatinga. Sanaa hizi zimeanza miaka ya 68 na mwenyewe Said Edward Tingatinga ndio mwanzilishi, lakini kwa bahati mbaya hakuishi kwa muda mrefu katika kufanya kazi hii. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, mwaka 72 alifariki. Najaribu kufanya kama in short kidogo. Mwaka 72 alifariki. Kwa hiyo baadaye mwaka 90 chama chetu kilipata usajili rasmi kuwa chama cha ushirika. Lakini kabla hajafariki huyu mzee alifanikiwa kuwa na wanafunzi watano ambao ndio wameishika sanaa na baadaye kuwa na watu wengi kama ambavyo mnatuona. Kwa wale watano ndio waliendeleza na wakalisisha kizazi hiki ambacho sisi tumekikuta sanaa hii. Kwa hiyo kama mnavyotuona hapa, kuna hiki chama cha ushirika kina wanachama 68, kati yao 16 ni wanawake na wanaobakia ni wanaume, na tuna mfumo wa kupokea wanafunzi ambao wanakuja kufanya kazi hapa za kuchora. Sisi tunafundisha. Kwa hiyo Tingatinga ukiacha kuwa ni mapambo, lakini pia inazalisha ajira kwa sababu inatoa ajira kwa watu mbalimbali. Kuna utaratibu wa watu kufika na kuona sanaa, wanaopendezewa watu wenye vipaji wanajiunga na sanaa za Tingatinga, baadaye wanakuwa wachoraji rasmi katika chama hiki. Sio mzuri sana kwenye kuelezea, lakini nitegemea labda ningeulizwa maswali ingekuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo kifupi, sisi ni wachoraji ambao tunatangaza utalii, tunatangaza nchi kupitia sanaa, tunatangaza vivutio. Kwa mfano kama mnavyoona, tuna wanyama wanaopatikana katika mbuga zetu: twiga, tuna chui, tuna tembo, tuna samaki, tunachora milima ya Kilimanjaro, tunachora mabonde, tunachora majumba ya Zanzibar ya makumbusho na vitu vingine. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya utalii, na tunaomba kama hivi mmekuja nyinyi wanahabari, mtutangazie kwamba mkiacha kuwa hiki ni sehemu ya sanaa, lakini pia Tingatinga ni sehemu ya kivutio cha utalii. Kama ambavyo mlima wa Kilimanjaro unavyosifika, tunatamani na Tingatinga iwe hivyo, kwa sababu Tingatinga pia dunia nzima iko hapa, na mkiona picha kokote duniani tafsiri yake maana yake imetokea Tanzania, labda Zanzibar, labda Arusha, Moshi au Dar es Salaam. Kwa sisi ndio waanzilishi na sisi ndio Tingatinga Art Cooperative na sisi ndio original. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani hata wakati mama anafanya Royal Tour, pengine na sisi tungekuwa sehemu ya ile Royal Tour, Lakini kwa bahati mbaya pengine hajapata ushauri vizuri, hatukuwemo. Lakini sisi ni Made in Tanzania. Katika Made in Tanzania inayouza ina soko kubwa Ulaya ni Tingatinga pia. Sisi tuna soko kubwa Ulaya, yani ni rahisi kufanya biashara. Kwa hiyo tunaalika watu mbalimbali kufika Tingatinga kujionea sanaa, lakini tunaalika taasisi, mashirika, viwanda. Hii Tingatinga tunatamani siku moja itoke kwenye mapambo iende kwenye bidhaa. Kama mnavyoona hii picha inaweza ikaja ikawa fulana mtu akavaa, au ikawa kitenge, ikawa vitu vingine. Kwa hiyo karibuni sana wanahabari na wageni mliofika hapa. Mwitiko wa Tanzania ni mdogo sana. Wale wanaokuja mara nyingi wanakuja kama fursa. Yaani kuna Watanzania ambao wanatumia hizi kazi kama biashara, wanakuja hapa wanachukua, wanapeleka kwenye maonyesho kuuza au la. Lakini kwa wanaokuja kwa lengo la kufanya kama utalii, kiukweli mwamko huu ni mdogo sana. Na sio tu kuja, hata kufahamu. Wengi hawajui tingatinga ni nini mpaka sasa. Ukienda Manzese ukisema tingatinga, wanaweza kujua ni bomoa bomoa. Ya, lakini tingatinga ukiacha bomoa bomoa, ni tingatinga ni michoro. Na ilipewa jina la hilo kwa sababu yule mwanzilishi mwenyewe anaitwa Edward Said Tingatinga. Sasa baada ya kufariki, wale wenzie katika kumwenzi wakaona hii michoro waiite Tingatinga kama kumwenzi mwanzilishi. Idadi kwa maana ya mmoja mmoja sina takwimu, lakini tunapokea wanavyuo wengi ambao wanapokuja kuwa kama sehemu ya kuandaa mitihani yao, sijui wanafanya nini. Kwa hiyo wanakuja hapa kufanya research, kufanya nini, vyuo vingi, UDOM, si Mlimani, si wapi, vyuo mbalimbali vinakuja. Na wanafunzi wa kawaida wapo ambao wanakuja kujifunza kuchora. Yaani mtu mwenyewe anaweza kaona yeye ana nafasi ya kuja kujifunza kuchora, basi kuna taratibu za kufanya na sisi tunawapokea.
Nini malengo ya Tingatinga ya sanaa yenyewe?
Malengo ya Tingatinga kichama ni Tingatinga kwanza ni ajira, na kwa hiyo moja ya malengo yake ukiacha mambo mengine, pia sisi tumezalisha ajira. Lakini malengo yetu makubwa kabisa ni kuona sanaa ya Tanzania inakuwa na inakwenda mbali zaidi kimataifa ili kuleta pia pesa. Maanake hii ni ajira, lakini ni biashara, lakini ni sanaa, lakini malengo yetu mengine hii ni kazi, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo malengo ya kuitangaza yaendane na malengo ya kujipatia pesa vile vile kama biashara. Kwa hiyo tuna malengo ya kujitangaza zaidi, au nyinyi mna fursa ya kututangaza pia na kutusemea kwamba kuna Tingatinga Art Cooperative Society inapatikana wapi na wanajishughulisha na nini. Kama nilivyosema hapo awali, hapa Tanzania kuna viwanda vingi vya nguo, kuna viwanda, kuna makampuni ya simu, lakini utakuta wanatumia vitu vingi vya kutoka China, lakini hawatumii bidhaa ya kutoka Tanzania. Pengine kwa sababu hawajui. Sasa jinsi gani watajua ni promo. Nyinyi wanahabari mtupe promo hata kwenye vipindi vyenu vya TV, ma radio, magazeti, mtupe front page, mtutangaze. Kitutangaza, hayo ni malengo makubwa na tunapata ushirikiano, lakini unajua ushirikiano tunaopata kwa sasa sio mkubwa sana kama sisi watu wa art Tanzania nzima, sio kwa Tingatinga tu. Yaani ni kwa Tanzania nzima. Sisi watu wa art hatujapewa kipaumbele kikubwa sana kama watu wa filamu, kama watu wa mziki na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona wanafunzi tunaopata sisi ni wachache kuliko leo hii ukienda kwenye studio za WCB utakutana na underground hata 100. Wote wanataka kutoka kwa sababu wanaona kuna mafanikio kwa wanamuziki, wanayaona hata kwenye TV, wanapewa nafasi kwenye radio na vitu vingine. Kwa hiyo mafanikio tunayoyapata ni madogo kwa sababu hatujapewa nafasi. Lakini kiukweli sisi ni kiwanda, sababu tunazalisha sana na eneo kiukweli halitutoshi. Sababu tulitamani tuwe na kijiji cha Tingatinga ambacho kitakuwa kina mambo mengi ndani yake yamesheheni. Nafasi kiukweli kwa sasa ni ndogo. Nafasi hii ilikuwa inatosha miaka ya 70, lakini kwa leo haitoshi tena. Sasa namna gani tunaweza kufikia malengo, bado ni kuna kazi ngumu ya kufanya. Kwa sababu leo hii ukienda kuomba eneo kwa ajili ya Tingatinga, pengine hata mamlaka unayoenda kuiomba inaweza kujua Tingatinga ina umuhimu gani. Kwa hiyo bado hata pengine ule umuhimu bado haujaonekana, lakini watu wa nini, bodi ya utalii wanajua. Hata ukienda kwenye viwanja vya ndege wanaona vitu vinavyoingia na kutoka, wanaona Tingatinga jinsi gani inatoka pale. Sababu naamini rekodi pale zipo. Na ukiangalia katika pato la taifa, sanaa, na ukisema sanaa za ufundi, maana moja kwa moja Tingatinga ina asilimia zaidi ya 90, ambako sisi ndio tunabeba hii sanaa, tunaibeba kiukweli.
Kwa hiyo wao wana rekodi. Niliona kuna siku moja nilisikia wanazungumza watu wa bunge kwamba wasanii wa kazi za ufundi za mikono hizi wanachangia asilimia fulani ya pato la taifa katika pesa za kigeni. Kwa hiyo pesa za kigeni sisi ndio tunaingiza. Hakuna mtu wa Bongo Flava au filamu anayeingiza pesa ya kigeni, lakini sisi tunaingiza pesa ya kigeni. Na unaona katika vitengo vya kiserikali, kwa mfano Mheshimiwa Rais na mawaziri na taasisi zingine wanaweza kutoa hata zawadi. Unaona zawadi za Ikulu nyingi, wanapewa vinyago, wanapewa picha, wanapewa nini, kwa maana wanajua umuhimu wa hivi vitu. Lakini kwa namna gani vinaweza vikalelewa na vikawa vipaumbele ili sanaa hii isipotee, bado changamoto.
Nini kifanyike?
Nzuri sana, na tulitamani siku moja tupate jukwaa kubwa ambalo litamhusisha Mheshimiwa Rais ili tuseme. Kwa hiyo tuna sisi mimi nini kifanyike, nasema ni vizuri kama ni kuna kamati ya kununua au ya kutoa zawadi pale Ikulu au vitu vya serikali, basi ingeshirikisha wadau, kwa sababu sisi ni wadau. Kuna watu wa vinyago, kuna watu wa picha. Tungekuwa sehemu ya hiyo kamati ili kusudi serikali inaponunua au serikali inapotaka kununua zile zawadi itufikie sisi wenyewe ili tuje tupate na sisi pesa ya serikali. Lakini watu wanaokuja wananunua, mtu kama anapeleka nyumbani kwake. Ananunua mtu anakuja analalamika, kumbe kile kitu baadaye unakuta akishika Mama Samia anampa mtu. Yeye anakuja hapa analalamika, mimi bwana naenda kuweka zawadi nyumbani, anauziwa kwa bei rahisi, alafu anapewa waziri mkuu labda wa sehemu fulani. Kwa hiyo tunatamani na sisi siku moja tupate pesa ya serikali kwa maana hiyo. Kama hii picha tunauza milioni 2, basi serikali ikija tuone na sisi tupate ile milioni 2. Lakini ukija wewe kwa niaba ya serikali unasema mimi bwana hii nataka nimpe rafiki yangu zawadi, unanunua shilingi 60,000. Lakini pengine huko umeenda kuiandikia milioni 3. Sasa sisi umetupiga sana. Kwa sisi tunachoomba Mheshimiwa Rais kama atatusikia, tunaomba tushirikishwe, sisi tuwe sehemu ya wadau ambao kama zawadi zinanunuliwa za Ikulu au za serikali, basi wanaokuja kununua waseme wametumwa na serikali kuja kununua zawadi, ili sisi tujue tunaiuzia serikali, tunake ndo na sisi tunapata manufaa kupitia hayo mauzo ya serikali. Ni sawa, lakini unajua vitu vingi sasa kwa sasa hivi vinahitaji uwezo. Yaani hata huko kuchapa kwa majarida pia ni uwezo, kusambaza pia ni uwezo. Sisi tulitamani siku moja tuwe hata na darasa linalotembea. Kwa mfano Tingatinga leo inafanya darasa shule ya msingi Mwanza mjini. Tutawaambia watoto nini maana ya tingatinga, tutawafundisha, tutashinda nao, tutachora nao ili wajue nini maana ya tingatinga na vitu vingine. Lakini sasa uwezo wa kufanya hivi vitu ni mdogo sana. Lakini leo hii kama atatokea mdhamini akadhamini, basi tutawafikia watu wengi kwa kufanya promo na vipindi vya TV, vipindi vya maredio, hivyo vitu vyote kwenye mablog, kwenye mambo mengine vinahitaji pesa. Na sisi unajua hapa katikati tumepigwa sana na corona karibia miaka mitatu minne, na kama tulivyokuambia soko letu ni la nje, maana yake tulikuwa hatumuoni hata mgeni mmoja. Sasa hayo yote yanahitaji uwezo wa fedha.
Utalii wa